Basi wakati huu bila kupoteza muda, natamani mlete mhubiri wetu tena jioni ya leo ili tuweze kusikia maneno ya Mungu. Na mara baada ya kusikia maneno ya Mungu, tutafanya maombi hapa kwa kila mtu ambaye mwenye shida, kwani Yesu mtenda miujiza yuko hapa kwa ajili yako, yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukuponya. Kwa hiyo kaa vizuri mtu wa Mungu, anapokuja mtumishi wa Mungu tena, natamani sote tuweze kusimama au tupige makofi mengi anapokuja mahali hapa tena mtumishi wa Bwana. Tuongeze makofi mengi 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 kwa ajili yake. Fanya zaidi tena mpaka kule mwisho, kule nyuma kabisa. Yes, hallelujah. Amen, amen. Amen. Karibu sana pastor. Watu hawa wanasubiri huduma yao.
Imana ishimwe. Imana ishimwe. Makutano, haleluya. Nisikie vigelegele kwa Jehova, nisikie shangwe kwa watu waliookoka wanampenda Bwana Yesu. Tangu siku ya Jumanne tuko mahali hapa tunahubiri habari za Jehova. Jana tumehubiri na jioni ya leo tunakwenda kuhubiri tena. Habari njema ni hii, hakuna mchawi, hakuna mganga atakayefanya kazi mahali hapa, maana Simba wa kabila la Yuda yuko kwenye hivi viwanja ili aweze kuponya, ili aweze kuokoa. Kama uko sawa, sema amina kubwa. Makutano, haleluya. Wewe acha usimame, wengine wewe anapenda kusimama asimame, anapenda kukaa akae. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe tena. Naitwa James Mwita, ni Mkuria aliyeokoka. Bwana asifiwe. Kama kuna Mkuria hapa nipungie mkono kwa hewa. Kumbe wote Wakuria tutaelewana. Haleluya. Wangapi hapo tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Tunataka tumhubiri Jehova, na yeye akihubiriwa anashuka kuponya, anashuka kuokoa. Na jioni ya leo uko muujiza wako mahali hapa. Kila aliyefungwa ataondoka akiwa mzima, maana Mgalilaya yupo kwenye ile viwanja. Yesu mwana wa Mungu aliye hai yuko mahali hapa. Ninachokuomba usiondoke, maana ukiondoka utaacha muujiza wako. Atakayekaa mpaka mwisho kuna muujiza wake jioni ya leo hapa. Haleluya! Naomba nisome Biblia yangu kitabu cha Marko, ile Marko sura ya 5, nitasoma mpaka nisikie haijambo. Tanzia mstari wa 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika hali ya kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye mkutano mkuu, wakamfuata wakimsonga songa. Mstari wa 35 Biblia inasema, hata alipokuwa akinena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kumzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu, wala kuruhusu mtu afuatane naye, ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa baba yake kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimkuwa yule kijana.
Akamshika mkono kijana akamwambia talitha kumi. Tafasiri yake msichana inuka, nakwambia msichana nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda pamoja, akaenda mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu, akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Yesu kwa sababu ya jioni ya leo. We Yesu ulienda kwa nyumba ya Yairo, jioni ya leo uko hapa Jehova. Ninaomba neema yako ya ajabu, ninaomba kibali chako cha ajabu, ninaomba uweza wako wa ajabu ukawe nami tena jioni ya leo. Achilia mafuta yale ambayo ulikuwa nayo kwenye nyumba ya Yairo, e Bwana, jioni ya leo yakathibitika kila kilichokufa kwa watu hawa, e Yesu, kikawa hai. Najiweka wakfu kwa ajili ya huduma hii jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Kila mwenye pumzi aseme amina yenye uhai. Hizi ni habari za mwanaume mmoja. Biblia yangu inaniambia hakuwa mwanaume wa kawaida, alikuwa ni mwanaume mwenye cheo katika sinagogi lake. Maana yake alikuwa ni kiongozi wa kanisa, lakini ikafika mahali yako mambo yalimpata katika nyumba yake. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema binti yake akaugua. Usizani kwamba alianzia kwa Yesu. Wanadamu namna walivyo, akipatwa na taabu huwa anatafuta majibu ya ile taabu iliyompata. Najua alipeleka huyu mwanae kwa wakubwa wa dini yake, najua alipeleka huyu mwanae kwenye hospitali mbalimbali. Najua ilifika mahali kwa sababu alikuwa na dini tu, ana Yesu moyoni mwake. Inawezekana alipeleka kwa waganga, lakini ikashindikana. Na huyu mwanaume alikuwa ni mtu mzima, maana yake alikuwa anaelewa ya kwamba mtu akitaka kufa anakuwa na dalili za namna gani. Alipoona mwana anataka kufa akasema, hapana, kabla mwanangu hajafa lazima kwanza nimtafute Yesu, lazima kwanza nifike kwa Yesu. Nimekuletea habari njema ya kwamba ukipatwa na taabu usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, hao ni waongo tu. Ukipatwa na shida kimbilia kwa Yesu, yeye ndiye msaada salama, yeye ndiye uhai wetu. Hii Biblia yangu inaniambia huyo mwanaume akaenda akamtafuta Yesu kwa ajili ya uzima wa binti yake. Huyu jamaa alifika mahali akajielewa, akasema, pamoja na elimu niliyokuwa nayo, lakini hili limenishinda, pamoja na ufahamu na ufahari nilionao, lakini hili limenishinda. Sikiliza mtu wa Mvugwe, yako mambo ambayo pamoja na utajiri wako, pamoja na elimu yako, pamoja na akili yako hayawezi kuwezekana, yanamhitaji Yesu. Nami jioni ya leo nimemleta Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wa simba wa kabila la Yuda. Yeye akiunguruma uchawi unaondoka, yeye akiunguruma kansa inakauka, yeye akiunguruma vidonda vya tumbo vinakauka, yeye akiunguruma kila aliyekuroga huo uchawi unaondoka. Na jioni ya leo yupo Mgalilaya mahali hapa, yupo tayari aponye, yupo tayari aokoe, yupo tayari akusaidie mwanamke. Na Biblia yangu inaniambia yule baba akaondoka akamtafuta Yesu. Alipofika kwa Yesu pamoja na cheo chake, kwa mujibu wa Biblia inasema ya kwamba akaanguka miguuni pake akamwambia Yesu, nina taabu mwalimu, mwanangu anaumwa, yuko hali ya Kufa, lakini ninachojua wewe ukifika nyumbani kwangu ukaweka mkono juu yake, mara atakuwa mzima. Na jioni ya leo ninatamani katika jina la Yesu niweke mkono wa kila mmoja na taabu yako itaondoka mwanangu. Yesu alienda kwa nyumba ya Yairo, sasa yupo Mvugwe. Kama uko mahali hapa, nisikie vigelegele kwa Jehova. Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Kuna mambo huwa yanagoma, lakini kwa Yesu hakuna kinachogoma. Kuna mambo huwa yanakataa, lakini kwa Yesu mwanangu hakuna kinachokataa. We kazi yako ni kuamini. Huyu mwanaume aliamini, akifika kwa Yesu mwanaye atakuwa mzima. Mambo gani yameharibika kwenye maisha yako? Inawezekana uko hapa lakini afya yako haiko salama. Jioni ya leo Yesu atairejesha. Inawezekana uko mahali hapa umeambiwa ni tasa, umeambiwa huwezi kuzaa tena. Na jioni ya leo Bwana atakupa neema ya kuzaa tena, maana yupo kwenye hivi viwanja. Inawezekana unalima mwanangu, wakati wenzio wanavuna, wewe unaambulia hewa. Hatutaomba mpaka mashamba ukilima yanatoa mazao. Inawezekana unafuga hauoni faida ya kuvuna, lakini Yesu aliyebeba uhai yuko mahali hapa jioni ya leo, ataponya kila kilichoharibika. Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Makutano, Imana ishimwe. Rakoze cyane, si ndio eh? Haleluya! Biblia yangu inaniambia Yesu akamwambia mzee, kwa sababu umenitafuta na mimi sina hiana. Wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa yule mzee ili apate kuponya mwanae. Lakini Biblia yangu inaniambia wakati wako safarini, makutano mengi akamfuata. Ndipo mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu akasema, hapana, kabla hujafika kwenye nyumba ya Yairo, nataka kwanza nipone. Yuko mtu amekuja kumtafuta Yesu, nione mkono wako juu. Uliyekuja kumtafuta Yesu jioni ya leo, uliyekuja kutafuta majibu yako kwa Yesu, punga mkono kwa hewa. Kama uko hapa uliyekuja kusema Yesu, imetosha, nahitaji msaada wako, hebu ongeza na kigeregere kwa Yesu. Makutano, haleluya! Biblia yangu inaniambia wakaendelea na safari, wakaendelea na majukumu. Wakati wanaendelea na safari, ghafla watu wakatokea, wakamwambia mkuu wa sinagoge ya kwamba kwa nini unamsumbua mwalimu wakati binti yako ameshakufa? Hii ilikuwa ni habari mbaya, hii ilikuwa ni habari ya kuhuzunisha, hii ilikuwa ni habari ambayo haina tumaini ndani yake. Wanamwambia acha kumsumbua mwalimu, maana unayemhangaikia tayari ameshakufa. Lakini cha kufurahisha ambacho nilimpendea Yesu, Yesu aliposikia wananena namna ile hakumsubiri mzee ajibu. Yesu akanunua kesi, akamwambia Yairo, usiogope, wewe amini tu. Na jioni ya leo, mtu wa Mvugwe, usiogope unapambana nayo, kazi yako ni kuamini tu na Bwana atakutendea. Yesu akanunua kesi ya Yairo. Natamani mwanamke mmoja, Yesu achukue tabu yako, Yesu achukue shida yako. Natamani mwanaume mmoja, Yesu anunue kesi yako inayokusumbua. Yesu akanunua ile kesi, akamwambia amini tu, wala usiogope, aliyelala au aliyekufa ninaweza kumwamsha. Safari ikaendelea. Biblia yangu inaniambia walipofika pale msibani, maana tayari ni msiba, watu wanalia na kugaragara. Na sasa unajua misiba ya matajiri, wakisikia tajiri amefiwa, watu wanaenda kwa wingi, maana unajua hawataishia kulia tu, watapata na msosi wa kutosha. Wakati Yesu ameenda pale, akakuta fujo ni nyingi, watu wanalia na kugaragara. Alipotazama akaambia, mnalia nini?
Mbona kijana amelala tu hajafa? Watu wakamtazama. Sema Yesu unasemaje? Yesu amechanganyikiwa. Huyu amekufa, anasema amelala. Biblia inasema wakamcheka. Yawezekana umechekwa sana kwa sababu ya tabu yako. Nimekuletea Yesu akubebe tabu yako. Nimekuletea Yesu abebe shida yako. Nimekuletea Yesu abebe shida yako. Na jioni ya leo yupo mbeba shida za watu, yuko anabeba matatizo ya watu. Biblia yangu inaniambia wakaendelea na safari. Walipofika akaambia, mbona mtu amelala? Huyo binti hajafa, kijana amelala tu. Hizi fujo mnazofanya ni za nini? Hizi vurugu mnazofanya ni za nini? Kijana amelala tu, hajafa. Wale waliokuwa wanaomboleza wakaanza kumcheka, wakaona Yesu amechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, tunambeba Yesu mwenye majibu ya kila kitu, mwenye uwezo wa kila kitu. Hata jioni ya leo anaweza kutenda maajabu yale ambayo watu wamekwambia hii haiwezekani. Inawezekana umemwambia mama yako ya kwamba napeleka shida yangu kwa Yesu, akakucheka akasema haitawezekana. Lakini jioni ya leo nikuhakikishie, utarudi na majibu ya furaha, utarudi na majibu ya amani. Umekuja na kilio, utarudi na kicheko, maana Bwana wa kicheko yuko kwenye hivi viwanja. Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Biblia yangu inaniambia walipofika kwenye ile nyumba, akakuta ghasia ni kubwa, akakuta vurugu ni nyingi. Biblia inasema akawatoa wote nje, akamchukua baba yake pamoja yule binti aliyekufa, akamchukua mama yake na yule binti aliyekufa, akamwambia nipelekeni alipolala. Alipofika hakuwa na maneno mengi, akasema kijana inuka. Mara yule binti akainuka akawa mzima. Waliokuwa wanacheka wakaanza kushangaa. Biblia yangu inaniambia ukawa mshangao mkubwa. Wako watu watashangaa waliotarajia mauti yako haitaonekana katika jina la Yesu. Waliotarajia kuharibikiwa kwako leo Bwana atakuondolea. Sikiliza nikwambie, jambo lolote lisilofurahisha huo ni msiba. Inawezekana uko mahali hapa unasumbuliwa na pombe, huo ni msiba. Yesu anaweza kukausha hiyo kiu ya pombe. Inawezekana uko mahali hapa unasumbuliwa na uchawi, huo ni msiba. Yesu anaweza kukausha hiyo roho ya uchawi. Inawezekana uko mahali hapa unasumbuliwa na ukahaba, huo ni msiba. Yesu amekuja akamwambia, mwanangu inuka, ulivyoteseka inatosha, ulivyohangaika inatosha. Nimemleta Yesu mbeba mizigo ya watu. Nataka nikwambie, mzigo ulionao hakuna daktari atauweza, na ndio maana amekwambia wewe rudi tu nyumbani, nenda kasubiri kufa. Habari njema ni hii, aliyehudhuria mkutano hatukuleta mauti, tumeleta uzima katika jina la Yesu. Kila aliyehudhuria kwenye mkutano ni haki yake aishi. Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Kila aliyehudhuria kwenye mkutano ni haki yake aishi. Wengine wana matumbo yamekufa, wengine siku zao zimepotea, hawaoni tena, wengine wanatoka na damu mfululizo. Na jioni ya leo yuko Bwana anayekausha hizo damu, yuko Bwana anayetengeneza mazingira. We kazi yako ni kumwamini. Wengine mnasumbuliwa na ndoto mbaya, ukilala usiku unaona unakimbizwa na ng'ombe. Mwanangu, huyo sio ng'ombe, ni mchawi amejibadilisha kuwa ng'ombe. Leo tutamtandika mpaka akimbie mwenyewe. Wengine mkilala mnaota mnazini katika ndoto, hiyo ni pepo chini mahaba. Yesu amekuja kwa kazi hiyo. Na jioni ya leo yupo tayari akuponye, yupo tayari akuokoe. Wengine Mkilala mnaota mmekaliwa na vitu vizito. Yesu amekuja kukusaidia jioni ya leo. Akamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Nami nakwambia jioni ya leo, mwanaume wa Mvugwe, mwanamke wa Mvugwe, usiogope, wewe amini tu. Roho Mtakatifu muda si mrefu anakwenda kukufungua. Inawezekana amekwambia aliyekuroga amekufa, aliyekulaani amekufa. Yesu alikufa halafu akafufuka. Ana uwezo wa kukusaidia, wa kuondoa laana, wa kuondoa mikosi. Jioni ya leo namleta Yesu kwenye maisha yako. Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Ukipata na tabu usiende kwa waganga, maana hakuna mganga anaondoa tabu, wala hakuna mchawi anaondoa tabu, bali anakuongezea tabu. Ukipata na shida, we kimbia tu kwa Yesu. Ndio maana watu tuliookoka, vitu vyetu tunakula wenyewe, kuku zetu tunakula wenyewe, mbuzi zetu tunakula wenyewe. We kutwa nzima unahangaika kwa waganga, vitoto vinahangaika na dagaa waliowekwa chumvi na maji, lakini unapeleka vitu vingi kwa mganga. Nimekuja kukwambia, ukiokoka Mungu anakupa akili na ufahamu wa kulinda vitu vyako na ufahamu wa kukaa na mali yako. Huwezi ukampelekea mwanadamu mwenzako. Njoo kwa Yesu akusaidie jioni ya leo. Makutano, haleluya! Ghafla yule binti akatoka nje akiwa anatembea, watu wakashangaa. Yesu akawaambia, mpeni chakula ale, na akamwambia haya mambo msiyaseme, ninaomba muyazuie. Lakini inawezekanaje? Yesu akitenda tutanyamaza, tutasema Yesu ametutendea. Waliosubiri mauti yetu wakiona tunaishi, wakiuliza kwa nini unaishi, waambie Yesu Mgalilaya amenitenda, amenipa nafasi ya kuishi tena. Halo makutano, haleluya! Nisaidie kumshika jirani yako mkono wa kulia na kushoto. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda, uliyekaa naye. Yaani hakikisha mkono wa kulia una mtu, mkono wa kushoto una mtu. Ukiona anakatalia mkono, muulize umebeba nini? Anakairizi eh? Mwambie kataanguka. Sasa ukishamshika rafiki yako mkono, mwambie sogea tukamshukuru Mungu na mhubiri kwa pamoja. Mwambie sogea mbele, sogea madhabahuni. Ehe. Mwambie sogea mbele tukamshukuru Mungu kwa pamoja. Upande huu tusogee na hapa mbele pia tusogee mbele. Naongea tu Kiswahili cha kawaida.
Kinachofuata.
Asante Bwana Yesu kwa nafasi hii. Yesu uliitembelea nyumba ya Yairo. Kulikuwa kuna mauti kwenye ile nyumba, lakini ulipofika mauti ikaondoka na uzima ukatawala. Niko hapa Yesu na kuwakilisha wewe. Umeniruhusu tena Jehova kuzungumza na watu wako. Naomba jioni ya leo kalithibitisha neno lako. Achilia neema ya ajabu ya watu kurudi mbele zako. Achilia kibali cha ajabu cha watu kurudi mbele zako. Yesu mwana wa Daudi, naomba jioni hii Bwana ukasamehe dhambi. Naomba jioni ya leo ukasamehe dhambi. Na kusihi Roho Mtakatifu ukasamehe dhambi katika jina la Yesu. Naomba vyombo mtulie kidogo, kuna jambo nataka tufanye. Yesu anataka aokoe jioni ya leo. Mauti ya kwanza ni mauti ya dhambi ambayo ndio ilisababisha Yesu akaja duniani. Upo kwenye mkutano nasema mhubiri, namtaka huyo Yesu anayefanya vilivyokufa vikawa hai. Kwa lugha nyingine, nataka niokoke jioni ya leo. Nyosha mkono wako juu, niombe na wewe. Upo hata kama uko huko nyuma hujafika hapa, unataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu. Yaani hujawahi kuokoka, unataka uokoke, nyosha tu mkono, usiogope. Wewe nyosha tu. Hapo hapo ulipo Yesu yupo.
Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, naomba unisamehe, naomba unirehemu, futa majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, ninakukiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizowahi kutenda, naomba unisamehe, nipokee niwe mwanao katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Amen. Jipigie makofi mwenyewe kwa kuokoka. Niombe nikumenyosha mkono ukiwa huko, sogea tuombe pamoja na watu hawa. Na ile ambaye ni mgonjwa au na ndugu nyumbani anaumwa, panga mstari wako nyuma ya watu hawa. Yesu, nimekuja na kutafuta wewe, unisaidie juu ya tabu yangu.
Yesu, nimekuja na kutafuta wewe, unisaidie juu ya tabu yangu.
Imetosha nilivyoteseka.
Imetosha nilivyoteseka.
Jioni ya leo, e Bwana Yesu, beba tabu yangu, beba tabu yangu, beba tabu yangu.
Ee Bwana Yesu, beba tabu yangu, beba tabu yangu jioni ya leo, bila uchawi, bila magonjwa, bila laana, nimeachia.
Jioni ya leo, kila uchawi, kila magonjwa, kila laana viniachie, viniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza, mapepo, majini, toka, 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 toka!
Nguvu za giza, mapepo, majini, toka, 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 achia tumbo, achia tumbo.
Achia tumbo, achia tumbo, achia miguu, achia, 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 achia moto mbaya, kila ardhi, kila ardhi iliyonifunga, achia, niachie, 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 msaidie huyo, niachie, msaidie huyo katika jina la Yesu.
Achia, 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 achia moto mbaya kila iliyonifunga, achia, niachie, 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 niachie.
Saidia wahudumu, mko wapi? Peleka kanisani, ipo nguvu inashuka, wameweka mistari, mnapita kwenye mistari, waendelee kufunika macho. Kila ardhi, kila ardhi, kila ardhi iliyokamata maisha yako, iliyokamata maisha yako, iliyokamata nyota yako, iliyokamata watoto wako, iliyokamata tumbo lako, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wachungaji, tuweke mikono juu yao, tuweke mikono juu yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza, toka kwa moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naamuru ardhi iliyokanyaga iwe moto, naamuru ardhi iliyokanyaga iwe moto, naamuru ardhi iliyokanyaga iwe moto, iwe ardhi. Na mwaga mapipa ya damu ya Yesu, na mwaga mapipa ya damu ya Yesu kwenye ardhi, kwenye ardhi, na mwaga mapipa ya damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, achia kwa moto, toka kwa moto, toka mapepo, toka majini, toka majini, toka kwa moto, toka, nenda, toka, nenda, achia, achia, achia kwa moto
Toka nje. Toka nje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka nje kwa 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 jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa moto, fire, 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 toka kwa moto, toka kwa moto, achia, achia kwa moto, achia kwa moto, toka, nenda, toka, nenda, achia, achia kwa moto, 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 toka, toka, uliyekaa tumboni, uliyekaa tumboni, uliyekaa tumboni, wamekaa tumboni, fire, iko nguvu inapita, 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 nguvu za giza, roho za mizimu, roho za
Toka nje kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu. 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 Toka nje. Toka nje kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Kwa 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 jina la Yesu. Kila pepo, kila jini, kila uchawi,